Anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndivyo? Taratibu. Na nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa, lakini pia tuna wachezaji wawili ambao hawakuwepo katika mzunguko wa kwanza na wachezaji hao ni wa kigeni. Nazungumzia Lazarus Kambole, namzungumzia pia Kuba Soni. Wamekuwa katika nafasi nzuri ya kujiandaa na you never know, ni jukumu la mwalimu sasa kusema yupi anataka mtumie kati ya hao. Kiwataka wote wawili, tumetengeneza stiff competition kwa sababu tuna wachezaji 12 wa kigeni na hao wawili, maana yake sasa huwezi kuingiza hao wawili bila kuwatoa wawili. Kwa hiyo ushindani huo umekuwa mkubwa kwa wale ambao wapo kwenye nafasi zao, wanaona kabisa wanahitaji kupigania hiyo nafasi ili waendelee kubaki, na wale ambao hao wawili walikuwa nje wanatamani pia kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Young Africans, na sisi kama club tunajivunia kuwa na wachezaji hao na ushindani huo pia tunajivunia kuwepo kwenye timu yetu. Nakumbuka Dr. Msola mwanzoni pale umeingia, Luke Eymael siku moja alitaka kumchezesha goalkeeper acheze ndani.
Alikuwa Alikuwa Kabwili.
Yes, Kabwili.
Iringa ilikuwa.
Anataka kumchezesha goalkeeper acheze ndani.
Namba 9.
Hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika. Na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya CAF Confederation ambayo yanaenda kutukabili mwanzoni mwa Februari. Asante sana. Nzuri ambalo ni sehemu mojawapo ya ilani yetu wakati tunataka kuomba nafasi, wakati tunaomba nafasi ya kuiongoza klabu ya Young Africans. Ahadi ya uwanja ilikuwa ni moja katika ahadi namba moja naweza kusema. Nataka niwajulishe wanayanga lakini Watanzania kwa ujumla, tumeshaanza taratibu za kufanya huo mradi, na kwa kuanza kuonyesha seriousness yetu kwenye utendaji, tumemwajiri engineer Victor ambaye ni Mtanzania mwenzetu. Amekuwa na historia kubwa ya development ya viwanja hapa Tanzania. Tukianza na uwanja wa Chamazi wa Azam, amekuwa in charge muda wote, lakini pia viwanja kadhaa ikiwemo uwanja ambao recently ameucommission, uwanja wa Majaliwa ambao uko mkoani Lindi, Ruangwa. Tumempa contract ya kuwa project manager katika mradi wetu ili kufanya taratibu za kila siku za kiutendaji. Hatua ya kwanza ambayo tumeanza kuifanya Ni kufanya analysis ya ardhi yetu ambayo tunayo pale Jangwani in relation to mradi ambao tunataka kufanya. Kwa hiyo tuna consultant ambaye ameanza kutushauri on high level size ya uwanja wetu ambao ni 20,000 sita au watu 20,000, ukubwa wake kwa maana ya perimeter yake uko kiasi gani, lakini pia tuna ardhi yetu ambayo iko Jangwani. Kwa mahesabu ambayo mpaka sasa hivi tulivyofika ni kwamba ardhi yetu imekuwa ndogo kidogo kulingana na ukubwa wa eneo ambalo linahitajika kujenga pale, na jitihada zimeshaanza kufanyika. Tumewaengage serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuomba extension ya ardhi ambayo itakaweza kufit in mahitaji ya uwanja wetu. Lakini hatua ya pili ambayo tumefanya, tumepewa pia maelekezo ya kwamba kuna mradi mkubwa serikali inaofanya katika eneo la wanaita Mto Msimbazi. Eneo lile kutakuwa kuna ukubwa wa uongezaji wa kingo ya Mto Msimbazi, lakini pia kuna daraja ambalo litakwenda kuunganisha Fire na Magomeni, lakini pia kuna soko ambalo inasemekana pia serikali ipo katika mkakati wake. Kwa hivyo tumeanza majadiliano na stakeholders ambao wanakwenda kufanya design ya utanuzi wa Mto Msimbazi, lakini pia ujenzi wa soko na mahitaji ya uwanja wetu ambao yapo. Kwa hiyo kwa sasa tupo katika hatua za awali za kufanya setup ya mradi wetu pale, na baada ya hapo tutakwenda kwenye hatua zinazofuata ikiwemo detailed design na hatua inayofuata ya kupata actual costing kwa ajili ya mradi wetu, na baada ya hapo sasa kutafuta source za kuweza kugharamia mradi huo. Asante.